Kwa ulinzi wa nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia, madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba Tanzania. King Limau, sabuni bora King Limau Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.
Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido na niko na Aunty Ezekiel, ambapo Aunty Ezekiel kwa siku ya leo ameamua kushare ama kushuhudia moja ya jambo ambalo liliwahi kutokea kwenye maisha yake kabla hajampata mtoto wake wa kwanza, ambapo kuna changamoto ziliwahi kumkuta, hivyo alihitaji msaada wa kitaalamu ili aweze kufanikisha kumpata mtoto wa kwanza. So tuko naye Aunty, kwanza hongera kwa haya yote.
Thank you.
Umeshuhudia kwa haraka haraka uliwahi kupata changamoto hizo, labda ungemwelezea Mtanzania kwa ufupi zilikuwa ni changamoto gani na ulijua mwenyewe ama mpaka ulipoenda hospitali ndo kaambiwa?
Kiukweli changamoto zilikuwa ni kubwa kwa sababu kuna umri ukifika unajua kama msichana unakuwa kabisa uko tayari kwa ajili ya kuitwa mama. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa nikijitahidi lakini sikuwa naweza kuconceive. So nikahangaika, sio kwa mara ya kwanza tu kwa hosi, nilihangaika hata kwa madokta wengine wa kawaida, lakini hali bado haikuwa nzuri. So mpaka baadaye nilipokutana na hosi akanipa baadhi ya product zake nikaanza kutumia na nilifanikiwa kuconceive.
Kipindi hicho mlikuwa tayari mnatafuta mtoto wa kwanza wewe na aliyekuwa mwenza wako Mose.
Kiukweli naweza kusema tulikuwa hatutafuti, tulikuwa tuko kwenye mahusiano tu ya kawaida, lakini mimi binafsi nilikuwa niko tayari kupata mtoto, lakini sikuwa nafanikiwa kupata mtoto. So hakikuwa kitu cha kusema tunakaa tuna discuss kwamba tutapataje mtoto, hapana. Ila mimi moyoni mwangu nilikuwa niko tayari kwamba anytime nipate mtoto. Kwa hiyo mpaka nahangaika, sikuwa hata namwambia Mozi kwamba naenda kuhangaika kwa sababu ya mtoto, hapana. So nilikuwa nahangaika tu mimi mwenyewe binafsi.
Ni dawa za namna gani? Mwingine anaweza kuhisi ni za kienyeji ulikuwa unatumia unapewa.
No, hapana, hapana, ni dawa tu za kawaida za vidonge kama nyingine
Kwa ni matibabu ya kawaida ambayo ni okay.
ya kawaida, yes.
Na baada ya kumpata mtoto kuna masharti yote ambayo ulipewa, labda ukae muda fulani ndio uje umpate huyu wa pili, ama kuna taratibu gani nyingine ambazo ulikuwa unaendelea nazo?
Kiukweli kwa mwanzo sikupewa masharti yoyote, na ndio maana nilitumia muda mrefu sana kupata mtoto mwingine. Na hata niliporudi sasa kumuuliza hosi kwamba mbona sasa hivi siconceive, yani shida nini? Ndio alipoanza sasa kunieleza kwanza umekaa muda mrefu, so mayai sijui yamekuaje, imekuwa hivi, imekuwa hivi, so nikaanza kutumia dozi nyingine tena mpaka kuja kumpata Norman.
Okay, kwa Norman ilikuwa kwenye mipango, ikutokea tu kwamba labda mko kwenye mahusiano akaja mkapata tu ukapata mimba.
Mimi naweza kusema watoto wangu wote sitokei bahati mbaya. Yaani sijawahi kuzaa mtoto kwa bahati mbaya, ni mpango ambao nakuwa nimepanga mimi binafsi. Sio na wenzangu, nakuwa ni mimi binafsi nimepanga kwamba wajue wasijue, lakini mimi nakuwa kwenye program zangu kwamba nahitaji mtoto.
Oh, hawajui.
Nikipata nazaa mtoto wangu. That's it. Kwa sababu huwa natafuta watoto wangu, sitafuti watoto wa mtu. Yeah.
Hata kwenye malezi wewe hujali, hata akibaki mwenyewe ni sawa.
I don't care. Ndio maana huwezi kunisikia mimi naenda kwenye vyombo vya habari au namtafuta mwanaume kwamba hujanihudumia, hujanipa hela ya matumizi. Never. Kwa sababu hata nikizaa nazaa watoto wangu. So najijua kabisa nina jukumu la kulea watoto wangu. Ndio maana siwezi ku complain kuhusu matumizi ya watoto, sijui, never.
Okay, na baada ya kupata, yani kupata mtoto mwingine, nimesikia hapo umeulizwa una mpango wa kupata watoto wengine na taratibu umeambiwa ni baada ya muda gani na itakuwaje?
Nilivyoongea na hosi anasema unaweza kupata mimba endapo mtoto kuanzia mwaka kuendelea, yani unaweza kushika mimba na mtoto akawa yuko sawa. Sababu wasiwasi wangu Kiswahili unajua unaambiwa ile ukibeba mimba mapema umembemenda mtoto sijui nini. Kwa hiyo hata mwanzo nilikuwa na hiyo akili. Lakini kwa sasa hivi ukifika kwa hosi anakuelezea baada ya muda gani unaweza kushika na unamfanyaje mtoto nini. Kwa hiyo mtoto anakuwa sawa na wewe unaendelea na mambo yako.
Tutegemea watoto wangapi kwa Aunty Ezekiel?
Ukiacha hawa niliozaa wawili.
Wengine.
Yes, Mungu akipenda.
Baba huyo huyo mmoja.
Inshallah Mungu akituweka.
Umesema hao wengine ulikuwa unapanga wewe, sasa umeshaanza kumshirikisha mwenza wako sasa hivi kwa hao watoto wawili wanaokuja.
Sio tu kumshirikisha, yeye mwenyewe anataka sasa hivi. Yeah.
Kwa huyo akitimiza mwaka mwingine.
Kabisa, Mungu akipenda. So, nitaenda kuzungumza leo. Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu niko na dada Osi hapa pembeni, ndio mtu ambaye naweza kusema kwa sababu moja ama nyingine amenisababisha niite hii place leo.
Kiukweli kumekuwa na matatizo mengi sana ya wadada au wamama kutokuweza kushika mimba, kuconceive wenyewe wanasema. Kwa hiyo wahanga wa hili jambo wamekuwa ni wengi, wadada wengi, wamama wengi wamekuwa wakitamani watoto kwa asilimia kubwa kabisa, lakini unakuta mtu hana uwezo wa kupata mtoto. Na sio kwamba anakuwa amezaliwa ni mgumba au anakuwa amezaliwa hana uwezo wa kuzaa, hapana, kutokana tu na matatizo ya hapa na pale katika dunia yetu hii. Kwa hiyo dada Hosi hapa atakuja kuelezea kwa zaidi, lakini mimi tu niseme kwanza na kushukuru sana. Kwa kipindi kirefu nimekuwa nikifikiria kuongeza mtoto, kwa sababu katika historia yangu before Kuki nilikuwa na tatizo la kutoshika mimba, na nikahangaika hangaika huku na huku nikapata Kuki, lakini nikasema labda tatizo langu limeishia pale. Kwa hiyo nikaona ni kitu simple tu. Baada ya kutumia product za dada Hosi nikaendelea vizuri, nikawa nashika mimba, naona ni jambo jepesi. Lakini kutoka Kuki, kabla sijapata mimba ya Norman, pia nilishindikana kabisa kupata mimba, kiasi kwamba ikanisababisha nirudi tena kwa dada Hosi na kusema kwamba nini, yani imekuwaje, tatizo nini? Kweli nikaanza tena matibabu, nikaanza kutumia product zake, nikawa naendelea hivyo hivyo mpaka nilipokuja kushika mimba ya Norman tena. So niseme sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Japokuwa mwanzo nilikuwa nakichukulia kiurahisi, na ndio maana ilikuwa hata ikitokea nikishika naendelea tu na maisha mengine. Lakini kadri siku zinavyoenda, the way naona wenzangu wanateseka kwa kutafuta watoto, kutafuta mimba, mimba kuharibika, sijui mimba kupata matatizo haya, nikasema no, na kila sababu ya kuongea, kuonyesha kwamba njia sahihi ambayo tunaweza kusaidiwa na kuweza kuendelea kushika mimba na kupata watoto kama kawaida. So nikasema nije leo nimtambulishe dada Hosi kwenu, wale wenye matatizo yao, wenye uhitaji wa watoto wanaweza wakamuona, sio tu kibiashara kiukweli, ila ni katika kusaidiana, kwa sababu mwingine anaweza akaona hivi akahisi kama tumekuja kukaa hapa kibiashara au kuonyesha kwamba huyu dada auze product zake au ni, hapana. Kiukweli 100% wale ambao wanaohitaji, atakayeenda kumuona dada Hosi na hasipate majibu, basi anaweza kuja kunidai kiukweli. Nashukuru sana Hosi kwa msaada wako.
Karibu sana.
Nimefarijika sana, nimepata watoto wazuri sana, na kwa hilo tu niseme you are the best. Thank you so much.
Wow, thank you so much.
Na mimi ndio balozi wako from now. Yeah, hivyo.